Jina langu ni Joseph Simon Kiraia, ni mkurugenzi wa kitengo cha ufuatiliaji tathmini cha Wizara ya Kilimo. Pamoja na hiyo, labda niseme pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi inaitwa LOC, Local Organizing Committee, kwa level ya utaalamu, kwa level ya wataalamu, sawa, kwenye technical level. Tanzania sasa ilitangazwa kuwa rasmi mwenyeji wa mkutano wa AGRF. AGRF maana yake ni African Green Revolution Forum au ni jukwaa la mapinduzi ya kijani ya kilimo Afrika. Lilianza tangu 2010 Ghana, alikuwepo yule aliyekuwa rais wa Ghana, Kofi Annan. Sasa baada ya hapo AGRF ilifanya jukwaa lake tena 2012 ilikuwa ni Tanzania. Kwa mara ya kwanza Tanzania ilikuwa 2012 ndio tulifanya hilo jukwaa. Lakini mkutano ule, ushiriki wetu ule ulikuwa ni tofauti na wa sasa hivi. Wakati ule ulikuwa tu unachaguliwa, nchi inachaguliwa basi, lakini mwaka huu tulicompete, tulishindanishwa na nchi nyingine ambazo zilikuwa zinataka hiyo nafasi kuwa mwenyeji, unaona. Kwa hiyo tulikaa tukaandika proposal, kwa nini Tanzania iwe mwenyeji wa hili jukwaa. Kwa hiyo tulishindanishwa na nchi kama Morocco, Afrika Kusini, Namibia, Kenya na wengine waliokuwa wanataka. Bali sisi tukachaguliwa. Na hiyo tarehe 12 mwaka jana Disemba ndio rais wetu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatangaza rasmi kwamba tumekuwa host wa huu mkutano au mkutano wa jukwaa hili. Unaona? Sasa baada ya hapo manake maandalizi yameendelea. Sasa kabla sijasema maandalizi, lakini niseme what is AGRF. Ilivyoanza ilianza kama AGRF, lakini sasa hivi inabadilika na inaitwa African Food System Summit. Kwa hiyo ina maana ni kilele ama jukwaa la mifumo ya chakula Afrika. Kwa hiyo baada ya hiyo ni nini sasa hiyo? Ni nini? Ni jukwaa hili maanake ni mkutano unaohusiana na masuala ya kilimo. Unafanyika tu mara moja kwa mwaka. Sasa unaokutanisha watu wengi wakiwemo wakuu wa nchi mbalimbali, watu mashuhuri duniani watakuja hapa wengi tu, lakini wawekezaji, wazalishaji, watunga sera, watafiti na wengine wote watafika hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusiana na teknolojia za uzalishaji, masoko, tafiti mbalimbali na nini. Kwa hiyo watashare, watabadilishana hiyo. Na ni nini maana yake sasa baada ya hiyo? Maana yake ni kwamba tunaweza tukasaidia ukatoa mchango mkubwa sana kwenye utalii. Kuna kitu inaitwa agri tourism, utalii wa kilimo unaweza ukatokea. Biashara, nafanya biashara, kwa kutakuwa na wawekezaji wengi pia ambao watakuja. Kwa hiyo ndio maana hilo jukwaa. Sasa niseme kwa sisi sasa tukoje na maandalizi. Kwa hiyo tarehe 17 Machi kama mtakumbuka, mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua jukwaa hilo pale Ikulu. Na baada ya hapo kilichofanyika ni usajili, kwa sababu ili uweze kushiriki lazima kuwe na usajili, ujisajili, na nitaeleza utaratibu pia wa kujisajili. Sasa uzinduzi wa usajili ulifanyika na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wetu wa kilimo. Kwa hiyo usajili umeendelea. So far tunakwenda mbali kidogo, ni karibu tuko kwenye 2300 sasa hivi kwa wote waliojisajili, na Target yetu ni 3,000. Tunaona tuko mbali sana. Kwa hiyo sina nani ningeweza nikakalculate asilimia, lakini ni 2,300 kwa 3,000 ambayo ndio mkutano, washiriki wa huo mkutano. Na watu ambao tumepewa nafasi karibu 600 kwa ajili ya hao watu wa serikali wote ambao watalipiwa, kwa maana hiyo wanalipiwa na serikali. Sasa baada ya hiyo kinachofanyika ni maandalizi yanaendelea. Kwa maandalizi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi ni upatikanaji wa vyumba kwa ajili ya wageni au mashuhuri na nini ambao tunaendelea vizuri. Tumeshachagua hizo hoteli ambazo watakaa waheshimiwa hao wote, na mialiko tumealika marais 17 hivi, na wengine wameshaanza kuconfirm kuja, na mawaziri ni kama 43 tumewaalika wenye dhamana ya kilimo na mifugo na ni kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo wengine wamesha confirm pia kuja. Kwa hiyo niseme pia tunaendelea vizuri kwenye hilo eneo. Kwa hiyo maandalizi mengine yanayofanyika ni venue ya mkutano. Hapa tulipo ndo mkutano utakapofanyika, Julius Nyerere International Convention Center utafanyikia hapa tarehe 5 mpaka tarehe 8 Septemba 2023. Kwa tutakuwa hapa. Sasa nini kinachofanyika? Maana yake tumeshatengeneza layout. Sasa lazima sababu mkutano lazima tuonyeshe kwamba Tanzania tunataka tufanye nini, tufanye nini kwa Afrika, tufanye nini kwa dunia, kwamba we are ready to feed the world, we are ready to feed the Africa. Ndio message yetu kubwa. Lakini theme yetu kwa Tanzania, maana yake vijana na kina mama ndio msingi, au niseme ndio center of the African food system transformation. Yani mageuzi ya kilimo yataletwa na vijana na akina mama. Na ndio maana ile BBT. Kwa unaona kuna linki kubwa kati ya BBT ile programu yetu na hiyo na BBT na Agenda 1030. Zote zinaungana kwa pamoja. Kwa hiyo ndio sababu ili tukio ni kubwa sana na tunatakiwa tulitumie kwa umakini sana, na yenyewe waandishi wote hapa na wahariri, nadhani ni eneo lenu hilo sasa kuisaidia nchi, kuisaidia Wizara ya Kilimo ili kuweza kutangaza vizuri ili tuweze kushiriki effectively. Ndio ambacho nataka nikisemea hapo na nikiseme. Kwa hiyo kwa kutaja kwa baadhi tu ya maandalizi ya msingi ni hayo ambayo yanaweza kawa ni mazuri. Lakini yani rais wetu ndio ameleta hili jambo. Huu mkutano ni wa Mheshimiwa Rais. Sisi kilimo tunataka tu tuwezeshe na wizara nyingine, lakini hili ni la rais kwa sababu ataongoza huu mkutano. Ukiangalia kwenye program, muda kidogo ni mfupi, mtapewa program ya mkutano mzima, lakini kwenye program tarehe 7 ndio siku ya rais, inaitwa Presidential Summit. Mheshimiwa Rais ndio atakuwa anaongoza huu mkutano na kuendelea. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo sasa hivi tunaongea na tumeandika pepa tayari, tuna pepa tayari na tunawasiliana na wafadhili ambao watakao kuja hapo. Kuna wa IFAD, World Bank na wengine wameonyesha utayari wa kuwekeza kwenye programu yetu ya BBT, kusaidia programu yetu. Unajua programu ile ili itekelezwe kwa miaka 8 ijayo tulikuwa tunahitaji kama roughly ni bilioni 352 point, ni kama USA dola 148,000 ya kilimo inaongezeka, ambayo Mheshimiwa Rais wetu tayari ameshaonyesha hiyo. Si mmeona bajeti ya kilimo ilivyoongezeka kwa miaka miwili tu ambayo amekaa madarakani, kutoka 291 ile 2021 mpaka sasa hivi tuna bilioni 970 ya mwaka huu 2023/24. Sasa kuna utashi mkubwa sana wa kisiasa kwenye hili jambo, na hiyo haina kificho. Sasa nani atakayesema hili? Ni waandishi wa habari na wahariri ambao mko hapa. Kwa hiyo nilitaka niseme, kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kikubwa outcome cha kubwa kwenye huu mkutano. Lakini ukiacha mambo mengine, kwa sababu shughuli za kiuchumi zitaongezeka hapa na nini kutokana na huu mkutano, watu 3,000 sio mchezo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa pia wa Dar es Salaam, kumpa plani namna gani ajiandae pia, kwa sababu kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kule nje tumetengeneza, tumeandaa pia watu can participate na kuonyesha masuala ya mifumo ya chakula.
Kwa hiyo lakini kuna watu wa bodaboda, kuna watu wa taksi, kuna watu wa kwenye sekta nzima ya usafirishaji. Na wote hao tumeshawaweka na hatutaki tuache kitu chochote. Lazima hao watu wanaokuja tuhakikishe tunachukua hela, kwa sababu watakaa hotelini, watafanya shughuli, watatembea. Lakini tumetengeneza kama administrative note. Akija mgeni pale airport anapewa hicho kitabu kinachoonyesha anaenda wapi, anaenda kulala hoteli gani, atakaa wapi, sehemu maarufu hapa mjini, maduka ya fedha wapi, Kariakoo iko wapi. Yaani tunataka ajue, tuitangaze Tanzania, maeneo ya utalii na nini. Lakini lingine kubwa, kabla sijamaliza, kutakuwa na field visit au wanaokuja hao inaitwa AGRF Secretariat. AGRF Secretariat iliyowaambia ina wafadhili kama 26 na zaidi. Sasa wanakuja 200 au 200, of course wanakuja na hela zao wenyewe. Kwa hiyo kuna gari litawachukua au 200, kila gari labda itachukua watu 50. Tumeandaa maeneo, wataenda Zanzibar. Zanzibar kuna mji mkongwe, wataenda soko la Malindi tayari, na wataenda area of spices kule Zanzibar. Lakini huku bara wataenda Bagamoyo Sugar pale, wataenda kuangalia kituo fulani cha kimataifa kile kinaitwa IITA cha kimataifa kile, lakini kuna TARI hapa Kibaha. Sasa na maeneo mengine kule Mabwepande na sehemu nyingine ambazo tumebainisha ambazo zina maeneo ya uzalishaji wa mazao, lakini mifugo na maeneo ya samaki. Kuna mageuzi makubwa sana ya kilimo. Sasa hivi tunatengeneza agricultural master plan, mpango wa miaka 15 hiyo ya kilimo. Kwa sababu tumeshakuwa na plani ndogo ndogo nyingi nyingi, sasa tunataka tuje na dokumenti moja ambayo itazungumzia kilimo kinakuwaje. Mnajua pia agenda 1030 na vitu vingine.